Yao walikuwa nasema kwamba ni Occupy Parliament, na leo tumeleta maandamano hapa na hashtag yetu ni Occupy Hell. Kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajanipata mahali. Nasema na sisi leo tumeleta maandamano hapa tukitangaza ya kwamba hashtag yetu ni to occupy hell. Tufungue waliofungwa kuzimuni, tufungue mateka wa kuzimuni, tufungue wale ambao wameandikiwa nyaraka kuzimuni, tufungue wale mateka wa magonjwa, tufungue wote ambao wameandikiwa kwamba watafanikiwa. Tutangaze ya kwamba huu ni mwaka wa kukubaliwa kwao, huu ni mwaka wa kufanikiwa kwao. Kwa hivyo unapotuona hapa ni maandamano yale ambayo ni maandamano ya kuleta uzuri, ya kubadilisha maisha ya watu. Kama Gen Z walileta maandamano na walisababisha uharibifu, sisi tunaenda kusababisha uharibifu katika kambi ya adui.
Hallelujah.
Sisi tunaenda kusababisha uharibifu katika ngome za adui. Sisi tunaenda kusababisha uharibifu katika madhabahu za wachawi.
Hallelujah.
Sisi tunaenda kusababisha uharibifu katika ufalme wa giza.
Yes.
Sisi tunaenda kusababisha uharibifu kwa kazi zote za wachawi, kwa kazi zote za waganga.
Hallelujah.
Haleluya!
Ah!
Piga mwenzako high five, mwambie Gen Z wa Yesu amefika.
Wa Yesu amefika.
Geukia mwenzako mwambie Gen Z wa Yesu amefika. Unajua Gen Z wa Yesu hawaendi na miaka kama wale wengine. Wale wengine sisi ambao tumepita hapo wanatuita sijui melini ama sijui wale wadogo wanaokuja kama wangu. Mimi siko na Gen Z nyumbani kwangu, mimi niko na wale wanaitwa Alpha. Sasa hatujui Alpha watakuja na yao gani, lakini kabla waje na sisi tumekuja. Nasema kabla waje na sisi tumekuja. Nasema kabla waje na sisi tumekuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja mshirika wangu pale maeneo ya Magongo akawa na kazi yake ambaye anaishi na yeye, akaja kwangu akaniambia, mchungaji, ukiniona hivi kila ninapochumbiwa uchumba unavunjika. Tunaanza, alikuwa amechumbiwa na watu zaidi ya watano, anatamani kuingia kwa ndoa lakini haingii kwa ndoa. Kumbe alikuwa babake amenena maneno akisema yeye mtoto wake wa kike peke yake anampenda na atamwachilia aolewe ila kwa neno lake. Tukaanza maombi mimi na mke wangu tukiombea huyo msichana. Tukaanza maombi tukiombea huyo msichana, na muda si mrefu, wakati mmoja akaja akapigiwa simu na mke wangu akiuliziwa hali zinaendaje, maana tulimkosa kanisani baada ya muda mrefu. Akatuambia kwa neema Mungu alipata kazi maeneo ya Bombolulu, kwa hivyo anaishi huko. Akawa anahojiwa na mke wangu akiulizwa na ni vipi mambo, akasema hivi, kuna wakati baba yangu alinipigia simu akaniambia, mtoto wangu wa kike nimekufungua, nenda uolewe, nenda uzae, nenda upate watoto. Na aliposema maneno hayo, ameingia kwa uchumba na wamepelekana nyumbani. Sasa kuna harusi.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haijalishi aliyekufunga yuko hai ama amekufa, tuko na neno la kukufungua.
Ndio. Amen.
Haijalishi aliyekufunga alikufunga akaweka maneno ndani ya chupa akafunga akaenda Indian Ocean akatupa huko mahali ambapo wezi, lakini sisi tumekuja tunatuma pawa hata huko baharini, hiyo pawa inavunja hiyo chupa na unafunguliwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Haijalishi aliyekufunga amekufunganisha na nini, lakini leo tumekuja na ufunguo.
Ndio.
Nasema leo tumekuja na ufunguo.
Hallelujah.
Nasema leo tumekuja na ufunguo.
Amen.
Haijalishi aliyekufunga alikufa.
Bila kukufungua. Usihangaike, haijalishi aliyekufunga ana nguvu kukuliko. Usihangaike. Leo nimekuja na funguo ya kufungua mateka. Leo nimekuja na funguo ya kutangaza huru kwa wote waliofungwa. Leo nimekuja na uweza na nguvu utokao kwa Mungu wa miungu, utokao kwa Bwana mabwana, kutangazia watu leo, usiku wa leo kunaenda kuwa na msako katika kila jela zote, kunaenda kuwa na msako katika kila utumwa, kunaenda kuwa na msako na mateka leo wanaenda kufunguliwa na vifungo leo vinaenda kuvunjika katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Fungua Biblia yako nami nililete neno la Mungu. Leo ni siku yetu ya kwanza, tuko maeneo.
Hallelujah.